Rais wa Marekani Joe Biden na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wamezungumza kwa simu iliyokuwa ikitarajiwa kwa muda wa dakika 30, ambao inaaminika kuwa mawasiliano yao ya kwanza tangu Agosti, ambayo yalijumuisha majadiliano juu ya lengo la Israel kulipiza kisasi kwa shambulio la kombora la Iran wiki iliyopita. Ikulu ya Marekani ya White House ilielezea mazungumzo hayo kuwa ya moja kwa moja na yenye tija na kusema Biden na Netanyahu wamekubaliana kuwasiliana mara kwa mara katika simu siku zijazo. Makamu wa Rais Kamala Harris pia alijiunga na wito huo. Akizungumza muda mfupi baadaye, Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant alisema kuwa mashambulizi yake dhidi ya Iran yatakuwa mabaya, sahihi na zaidi ya yote yatakuwa ya kushangaza. Nguvu mbili zimeungana pamoja, mojawapo ni kusitasita kwa Joe Biden kushuhudia Marekani ikiburutwa kwenye vita na Iran ambayo inaamini haina ulazima na ni hatari, lakini nyingine ni hisia kali miongoni mwa baadhi ya Israel kwamba wana fursa ya kusababisha pigo kubwa dhidi ya Iran, adui yao mkubwa. Mashambulizi ya Israel dhidi ya Hezbollah yamewapa nguvu wa Israel ambao walikuwa wakitamani sana kujinasua kutoka katika vita hivyo vya ugomvi wake kwenye mpaka wao wa Lebanon. Upande wake, Lebanon ilihisi kama mafanikio na maendeleo tofauti kabisa na nafasi ya Gaza. Licha ya mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza ambayo yamesababisha vifo vya takriban watu 42,000, wengi wao wakiwa raia, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu hajaweza kutimiza malengo yake mawili ya vita: kusambaratishwa kwa Hamas na kuwaokoa mateka. Hamas bado inapigana na bado inashikilia karibu mateka 100 ambao wengi wao wanaweza kuwa wamefariki. Uharibifu uliofanywa kwa maadui wa Israel, Hezbollah huko Lebanon na Hamas huko Gaza, umesababisha baadhi ya Waisrael kukubali kwa haraka kwamba hatua zaidi zinahitaji kuchukuliwa na kushambulia Iran moja kwa moja. Kwao shambulio baya la anga dhidi ya Iran ni hatua inayowavuta ambayo hawakufikiria kufika huko. Maeneo lengwa katika orodha ya Waisrael mengi ni yenye ngome nyingi, mengine yakiwa ndani kabisa ya milima kuliko na vituo vya nyuklia vya Iran na Israel, na wengine wanahofia kuwa vinaweza kutumika kutengeneza mabomu. Hizi ni duru za kimataifa. Hii ni Clouds Digital. Mimi ni Jimson Natson. Mtazamo wako uko vipi? Weka maoni yako chini ya video hii. Usiache kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.